Jua la usiku.
Baba fukua, baba fukua kila kitu. Fukua. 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 Baba fukua kila kitu. Ukiona mtu kanuna nuna huyo mwanga huyo. Ukiona mtu kamenuna tu huyo mwanga. Dalili za wanga mdogo wangu ni kununa, ndo dalili za kwanza. Fukua, fukua. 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 Mdogo wangu, mwambie mtaalamu wako atoe mavumba kwenye nyumba yangu yote. Kuna watu humu ndani mimi siwaelewi bwana. Tunalala nyumba moja, unapiga mishindo yako, unapiga mishindo yako, unaruka mpaka kwenye juu ya dari huko, unakunjuka mabeki. Watoto hawapatikani kwenye nyumba. Watoto hawapatikani bwana. Toa, fukua baba, fukua.
Limeisha hiyo.
Fukua.
Eh bwana hii. Kumbe mbegu zako walikuwa wanakarangia chipsi.
Koma wewe, nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa. Tena ukome mwanadamu wewe.
Umeona wanga? Basi wanga kwa kujua kutengeneza maneno wanga. Umeona kashakushushua hapo. Baba hicho ndo nini?
Kuna mtu alifukia hiki kitu hapa kwa ajili ya kukomesha wewe na hizo ndude zako hizo kazitia humu. Sasa tunatakiwa hiki kitu hiki tukichome moto.
We usichome kwanza we baba we. Usichome. Usichome ndugu we, ni mbegu zangu umekamule.
Wewe mwenda azimwe. Sasa ngoja.
Wewe vaa kibwebwe vaa nini? Nishakushtukia wewe mwanga. Na mimi kwetu nimeaga, nimezaliwa mimi. Wewe unajua mimi nimezaliwa. Mimi mtoto wa kwenye mbuyu. Kwa taarifa.
Aya, twende.
Wapi?
Kwa mganga wako si kigagula si mchezi gani? Twende. Wewe usinichanganye wewe.
Ukanimalizia, si ndio?
Hebu inuka.
Wewe
Inuka.
yaani mtu dalili za wanga utazijua tu. Wana hasira hasira wanga, wana hasira hasira.
Is the start of life. Is the mizimu ya Kongo naita mizimu ya Bujumba is the is the place is the is the kunywa dawa. Kunywa dawa.
Kula mwanangu. Kula, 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 kula baba, kula. Pole sana. Pole, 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 pole. Pole mwanangu, pole mwanangu. Vipi?
Kuna watu wajinga sana.
Vipi? Kwa nini?
Ila sawa. Acha tuone.
Sasa unakwenda wapi kunywa chai kwanza? Eh? Hebu kaa chini mwanangu.
Mzee. Mke wangu kwanza yuko wapi?
Mke wako ameenda kwao.
Na kabla hajaondoka hapa alikuwa anarudi saa ngapi?
Hebu kaa chini kwanza. Umesikia mwanangu? Hebu kuwa mpole tu mwanangu. Kaa chini hapo kwanza.
Baba. Samahani. Acha niongee na mama. Mama ni rafiki mkubwa wa Mwasi. Acha niongee naye.
Sasa ngoja hayo yote tutaongea mwanangu, yataisha hayo mwanangu. Eh? Ah. Mwanangu alikuwa ananipa mategemeo hapa, sasa tena ah.
Hapa ni nyumbani kwangu kweli? Mbona Shahzadi hayupo?
Yaani katika 60,000 unataka tugane pasu kwa pasu, yaani wewe 30 na mimi 30, iko kitu hakiwezekani bwana.
Mimi ndio Mr. Plani, natakiwa nipate hela nyingi kushinda wewe. Sasa wewe unataka kupata hela nyingi eti kushinda mimi. Wewe kwani mganga kweli?
Yaani kazi nimefanya mimi pale mpaka kujigeuza shoga ndugu yangu, nimeaibika mbele za watu. Afu leo hii tugane pasu kwa pasu. Sasa sikia, wewe kula 20 na mimi nakula 40. Maisha mengine yanaendelea.
Mawe, nani kasema kitu kama hicho? Hakiwezekani kabisa.
Twende bwana wewe. Twende tembea. Yaani hapa kitaeleweka. Kitaeleweka. Nyie tunajifanya matapeli. Kaa pale.
Mganga, mchawi kajileta mwenyewe, una dawa kali baba. Dawa zako ni hatari. Ndugu mtaalamu, wala usiogope kitu chochote. Si umenielewa? Kama tushamjua huyu ni mchawi, ni mchawi tu, hata afanyaje ni mwanga. Kwa hiyo kama anatakiwa alishwe usembe, tumlishe ale. Kama kumnyoa nywele, tumnyoe hizo rasta, tumnyoe chunusi, nywele zingine zile niachie mwenyewe. Naweza kuzinyoa mwenyewe.
Kaka, hii dawa iko peshi. Yaani kesi kesi. Tusije kulaumiana hapa.
Bwana wewe akukulaumu nani wewe? Mchawi analaumiwa, mchawi. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Huruma sio malezi. Mchawi hatakiwi kuonewa huruma.
Wewe si unajifanya mganga wewe? Wewe si unajitia fara wewe? Hem, pandisha mashetani yako tuone kama kweli wewe una majini.
Mganga pandisha bwana. Mpandishe bedui hapa sasa hivi. Pandisha bedui mganga, pandisha. Ngoja pandisha hapo. Wewe unajifanya yani wanga bwana, pandisha pandisha mganga.
Kaja na mgonjwa wake ni mtebe. Kaja na mgonjwa wake ni mtebe.
Tulia.
Kaja na mgonjwa wake ni mtebe.
Tumtoe wanga huyo. Tulia.
Hey, aya.
Fika. Karibu, karibu, karibu. Huyu ndio kisebengo wetu. Huyu ndio kisebengo wetu. Huyu mchawi anakomwe.
Hey, wewe mbona unaniunguza wewe?
Koma wewe. Wewe si nilikwambia tapeli huyu. Jini gani unapandisha unasikia maumivu wewe?
Tapeli nani? Wewe umemtoa wapi wewe? Anakuja ananiunguza unguza, ufikiri mganga asikii maumivu au?
Hebu kwanza mganga samahani kidogo. Wanasema jini ameumbwa kwa moto, binadamu tumeumbwa kwa udongo. Sasa jini gani kaumbwa kwa moto alafu moto huo unamuunguza? Hili swali la msingi hili.
Nilikwambia hawa hapa ni matapeli. Haya sasa umeona? Ubishi tu.
Wewe bwana mtaalamu, hebu sema ukweli bwana. Haya mambo ni ya kweli au?
Sasa hapo useme kweli gani? Wewe si umeona nimemchoma hapo kashtuka. Yaani wewe na ikifika jioni naenda kuripoti polisi.
Wewe uripoti vipi? Huyu mtaalamu wa kweli katoa lipembe kule. Eh? Mbona katoa pembe kama hili?
Ushaanza kuwa na mashaka eh? Sasa wewe unajifanya tapeli. Sasa ngoja nikuoneshe wewe.
Umetupa kibuyu.
Wani unasemaje?
Yaani wewe mizimu lazima ikudai, utalipa.
Hey, usichokijua mimi ndo gwiji baba, upo? Sasa naisubiria mizimu yako je nioneshe. Na wewe endelea kumsikiza utapeli wako.
Muone na komwe lake, lazima utalipa.
Wewe nitakuja kukomesha yani kuonesha.
Wewe bwana wewe. Hebu hivi ni jambo ni kweli kweli, mizimu kweli inaeleza ukweli au mbona mimi sikuelewi mganga? Eh? Kweli una mizimu ya mizimu inatupwa kama vile. Wewe mbwa, wewe 60,000 yangu. Wewe.
Hapa ishakuwa noma hapa.
Mwanangu we bwana. Nakwambia mwanangu, ubishi unazidi. Kaa unywe chai, wewe bado afya yako haijakamilika bado. Kunywa chai hapa, mamako anatusubiri kule, lakini umekuwa mbishi mbishi mwanangu.
Baba, mbona kama kuna kitu kinachoendelea hapa mimi sikielewi? Nakuwa naishiwa nguvu tu. Na wewe upo kimya. Alafu sielewi nini kinachoendelea. Au tunakuwa nafichana babangu.
Ndio maana nakwambia wewe afya yako bado haijafanya nini, na sisi kama wazazi wako tunakushughulikia, na ndio maana mamako yupo huko, nimekuambia twende. Eh? Hebu twende huko.
Wewe nitakuua mimi wewe. Nitakuua, unaletea mambo ya kitapeli. Haya, naomba kujua kati ya mke wangu na yule mpuzi mwenzio anajifanya mganga eti anapandisha jini shoga. Yule anaujua ushoga ule ugumu wake yule mpuzi yule. Nani mkweli kati ya yule shoga wako na mke wangu? Eh? Nani mkweli?
Ah, niachie kwanza nitakwambia kila kitu.
Eh, mimi nakuachia. Ukijifanya mjanja kutaka kutoroka, nilipita mgambo. Mimi ni korokoroni, kazi yangu nilikuwaga mlinzi. Aya, nakuachia. Eh? Nani mkweli?
Ah, wewe mwenyewe si umeona pale mazingira.
Ongea haraka haraka bwana wewe, unaniche time. Ah, mke wangu ashanuna pale. Nikikosa unyumba je?
Yaani kiukweli kwamba lile pembe walikuja kufikia usiku na wale sio waganga kabisa.
Ah, wapumbavu kabisa. Yaani ni washenzi nini? Kwa mnajikuta mmeniokota kabisa, si ndio? Mnajifanya nyinyi watoto wa mjini eh? 60,000. Kwanza nilikuwa najiuliza 60,000, 60,000, 60,000 na uwezo kutoa jini. Nyinyi mnalijua jini nyinyi? Yaani jini ulitoa kwa 60,000. Jini unalijua? Eh? Wewe unalijua jini wewe?
Ah, ni utafutaji tu kaka.
Utafutaji ndio umekuja kutafutia kwangu, si ndio? Sasa hivi nakwambia hivi, utanitambua. Mtailipa hela yangu mimi. Siwezi kukaa eti hapa mnikaa tu mmechukua 60,000 kiona. Yaani mtailipa kwa gharama zozote. Yaani nakwenda kwa babu yangu nampigia simu ananiletea jini gonya gonya. Mtailipa kwa zamu zamu. Mnajua gonya gonya? Lazima niwatoe malinda mbwa nyewe.
Hiyo mikwala tu.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.